Huu mlango nao hutaki kufunga.
Dokta, dokta, dokta.
Jamani, kuliko
Mama yangu.
wewe kuna nini wewe? Mbona unanijia hai hai? Unanijia spidi kama vile tunaenda kuzima moto. Unanijia hai hai kama unandai. Haya kulikoni? Ndiyo dokta, kazi yangu, jina langu Habiba Uozo. Deshi deshi mchumba wangu. Haya unataka nini mzee wa hovyo?
Mimi bwana nina shida zangu, bwana, nina matatizo yangu na nimekuja kwa
Matatizo gani? Unaumwa ama matatizo? Kama una matatizo si uende serikali za mtaa. Umesikia mimi mjumbe ama nina cheo chochote serikalini?
Wewe nisikilize kwanza dokta.
Ndiyo, nakusikiliza.
Nisikilize kwanza. Naona nimeona mimi nikuwahi kabla hujaenda hospitali kule.
Ndiyo, sasa kwani wewe uniwahi hapa nyumbani?
Ehe. Nimeona nikuwahi ili unifanyie hapa hapa.
Unaumwa.
Mimi naumwa.
Sasa kama unaumwa si uende hospitali? Kwani ukifika hospitali huwezi kupata huduma mpaka unifuate nyumbani kwangu?
Zokani ile hata nikija.
We tatizo ulioni, hujui kama mimi mke wa mtu mpaka unakuja nyumbani kwangu Habiba Uozo, unakuja oh, dokta, dokta, mume wangu ana wivu afu usichokijua mwanajeshi, utakuja kupigishwa katwata hapa, utakuja kunikumbuka Habiba Uozo, we uogopi?
Sasa mume wako yupo?
Ni mzee wa hovyo tena nimesuka kichwani kwa sijaliona vizuri. We ndemla, we taila, wazungu hawapo humu. Unamuulizia mume wangu unamtaka kwa nini? Unamtaka, unataka kuoa, unataka mke mwenzangu? Au unataka nini? Unataka nini wewe sikiliza? Unaumwa nini? Hebu nyosha maelezo, unaumwa nini?
Sasa mimi kinachonisumbua mimi katika mwili wangu mimi, katika mwili wangu unielewe vizuri, katika mwili wangu kinachonisumbua hamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hamu, yani sisikii hamu.
Ukisema hamu usikii hamu, kuna hamu ya vitu vingi. Usikii hamu ya nini?
Ya kula.
Nyosha maelezo. Ya kula.
Si, yani kila ninavyojifanya mimi hakuna hamu. Ninavyojifanya mimi hakuna hamu. Sasa
Asubuhi umekula nini? Asubuhi umekula nini?
nimekula michembe.
Toba. Ehe.
Nikala magimbi.
Yala. Ehe.
Hayakuiva vizuri yale. Yalikuwa na urojorojo hivi.
Ndiyo, napenda vitu vya ulojo ulojo mzee.
Nikakula bilimbi.
Mbilimbi. Wewe tulia, weka nukta hapo hapo. Wewe unasema usikia hamu ya kula. Hapo vyote hivyo umekula asubuhi. Wewe mzee una wazima hayo usiku wake ulikula nini?
Asubuhi yake.
Usiku.
Usiku.
Ndiyo.
Usiku nilikula.
Tulia kwanza, naona unashindwa hata ulichokumbuka.
Ngoja. Kulikuwa na mihogo ya kukaanga.
Miogo ya kwenu, sikiliza wewe. Mtu ambaye asikii hamu ya kula uwaga ali vitu ulivyovisema wewe. Mtu usikie hamu ya kula, wewe usikie hamu ya kula, usikie hamu ya vitu vingine.
Ningekula nini?
Usiumelo huo.
Dokta, ningekula nini?
Labda nikupime chap chap, maana naona unaniletea uduanzi.
Hapo sasa ndio dokta, hapo ndio umefanya la maana.
Wewe jicho lako muda sio mrefu linaanza kuwa kipofu na kuwa chongo. Sikiliza, hapa cha kuwahi wewe nenda hospitali za macho ndio tatizo lokuwa nalo wewe. Nenda hospitali za macho naona unanichanganya. Nini kwani unataka nini?
Ngoja dokta, ngoja dokta.
Wewe unataka nini?
Mbona hujani mimi sijakuja hapa kwa ajili ya jicho.
Umekuja kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya ugonjwa wangu.
Ugonjwa gani jamani? Umesema usikie hamu ya kula.
Ugonjwa mimi nakwambia mimi sisikii hamu.
Ya nini? Kuna hamu ya vitu vingi.
Ya kula. Sasa mimi nataka sasa mimi ni kitu gani kinachosababisha mimi nisipate hamu?
Jamani, kwani shida nini?
Mbona hujanipatia dokta wewe? Hebu nipime unipatie. Yaani ukinipatia dokta.
Wewe kwani si nimekupima? Si nimekupima. Haya basi, haya inama nikupime. Inama nikupime, si unataka kupimwa? Inama nikupime. Inama vizuri Si umetaka kupimwa wewe, nakwambia usikie hamu ya kula, unataka kupimwa.
Unanipima wapi?
Upimwe kitu gani na mtu usikie hamu ya kula?
Sasa ndio nakuuliza unataka kunipima makalio?
Huko nyuma ndio.
What is it?
I do this say for me about you.
What? Why I stand here is you come here please now.
About no.
Ndani.
Yesterday for here. He learn to simtabuz my going to school.
What?
I to the man for he is the tomorrow.
What is this man? Do Pinda ndani.
Ndani for me.
Yes, yes, yes.
Wangu wewe yes nini bwana?
What?
Huyu jamaa ananipeleka ndani kwangu nibake jamani, majirani naenda kubakwa.
What?
Ila napenda. Huyu mwanamke wangu alikuwa si hamu ya tendo la ndoa.
Na mimi huyu mwanaume wangu alikuwa hana nguvu za kiume,
Lakini baada ya huyu kutumia mibazi sasa hivi anasikia hamu ya tendo la ndoa.
na yeye baada ya kutumia mibazi akarudisha nguvu zake za kiume.
Sasa na wewe wapigie mibazi ili waondoe tatizo lako la kuwa husikii hamu ya tendo la ndoa.
Na watafute kwa hizo namba zinazotembea hapo chini ya video.
Na gharama zao ni nafuu sana.
Sio tu gharama zao ni nafuu, bali wanakuletea popote pale ulipo. Karibuni sana, tuna enjoy sisi.
Jamani, tuna enjoy.